Bana ni aje, bila shaka uko poa na mzuka sana. Tuko na Crazy Friday leo. Karibu sana kwenye gumzo la burudani kutoka Clouds TV. Niko ready pia kuweza kujuza moja kati ya story ambazo zina trend especially kutoka hapa nyumbani. Ambapo story ya kwanza kabisa ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka katika kundi la Weusi Nikki wa Pili amefunguka na kuwashambulia wanaotafuta kiki kupitia mambo ya kijinga. Msanii huyu ameongea haya kwa kuandika maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuachana watu hasa wasanii wanaotafuta kiki kupitia vitu visivyo na maana. Swala hili linakuja kutokana na wasanii wengi kukumbwa na kasumba ya kuposti picha na hata video za ngono kwenye mitandao ya kijamii huku wakiwa hawana wasiwasi kabisa. Kwa mfano kile kilichomtokea kwa msanii wa Bongo Movie na aliyekuwa Miss Tanzania 2016 mwanadada Wema Sepetu. Hii ni baada ya kuposti video zisizo na maadili akiwa na mwanaume ambaye hakufahamika jina lake halisi, lakini pia aliamua kuita vyombo vya habari kuomba radhi kwa jamii. Mbali na Wema, pia kuna wasanii wengi ambao wanaitumia ovyo mitandao ya kijamii kwa kuposti mambo yao ya aibu hadi kufikia kuitwa na kuhojiwa na serikali. Kuna baadhi ya wasanii waliowahi kuhojiwa na serikali kuhusu kuposti picha na video zisizo na maadili kwa maana kwamba wanatafuta kiki ni pamoja na Nandy, Hamisa Mobetto, Irene Uwoya, Sister Faye na mume wake na wengine wengi. Kwa maana hii wasanii hawa wakiendelea kufanya mambo kama haya watalifikisha taifa la kesho pabaya, kwani wao ni kioo cha jamii na vijana wengi na watoto wengi wanawafuatilia wasanii hawa kwa ukaribu na kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwao. Hicho ndicho kilipelekea kumfanya Nikki kuweza kuandika haya kwenye akaunti yake ya Instagram. Alisema, watu wa kiki za mambo ya kijinga sasa mshakaribia kumaliza maktaba yenu. Sasa inaonekana mambo yatakayokuwa na kiki siku za usoni yatakuwa mambo ya maana. Je, mmejiandaa? Maana kiki nayo ina uteja, msije mkaanza kuugua mawazo. Haya ndo maneno ambayo Nikki wa Pili aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia baada ya Nikki wa Pili kutoa ya moyoni kuhusiana na hilo, katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania Godfrey Mngereza aliweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala hili.
Katika eneo la uvunjifu wa maadili katika sekta ya sanaa imefikia kiwango ambacho hakuna Mtanzania ambaye alifikia kwamba tumefikia hatua ya wasanii kufanya vitu vya ajabu, vya ajabu sana, sio vya ajabu tu, vya ajabu sana, ambayo tabia ambayo imeuvuka ule uhayawani. Hatukutegemea hii. Ni ujinga tu na ni ushamba tu wa matumizi ya mtandao isivyo sahihi. Ndipo tulipofikia hapa, kwamba wasanii hawa wamefikia hatua wa kujivua utu, kujivua ubinadamu. Kama binadamu unafanya mambo ambayo kimsingi yangefanyika faragha. Sasa kauli ya baraza ni kwamba moja, wala hili silifichi, huyu Amber Ruth huyu, moja, baraza tunasema sio msanii. Kwa nini nasema sio msanii? Hatumtambui. Nasema mtu yoyote anaweza kaimba kidigitali akaweka vyombo kwenye siku hizi hizi iPad zina studio humu, zina studio garage. Naweza nikaimba hapa nikaweka kwenye mtandao nikarusha. Hii haikupi sifa ya kuwa msanii. Nasema tunaimba kuanzia primary, shule ya msingi, mahali popote tunaimba maisha yetu katika jamii yetu. Sanaa ni maisha. Huwezi kumtenganisha Mtanzania mtu wa kawaida na sanaa, lakini kuimba hiyo haimpi sifa. Nasema huyu sio msanii.
Basi hali halisi iko hivyo kama ambavyo imeweza kuwa. Pia nashangazwa sana, lakini tusitaki kuzungumza mengi. Tukirudi kutoka pande za Mamtoni, niko na story pia kutoka kwa Cardi B, ambapo kumekuwa na story nyingi sana zikizungumzwa, hasa baada ya mdada kuweza kuachia ngoma yake Money inayosemekana kwamba kwa kiasi kikubwa amemdiss Nicki Minaj. So baada ya kufanyiwa interview for the first time, Cardi B amezungumza na kusema kuwa hajawahi hata siku moja katika maisha yake kutoa ngoma kwa ajili ya kumdiss mtu. Anachokifanya ni kutoa ngoma ili kuwafurahisha fans wake na si vinginevyo. Hichi ndio kitu ambacho Cardi B aliweza kuzungumzia, na aliendelea kusisitiza pia kuhusiana na mtoto wake Kulture Kiari kwamba of course ana malezi mazuri, japo sasa hivi yeye yuko busy kimtindo kwenye kutafuta chapaa na mambo mengine kujiweka sawa, lakini bado yuko ready kuweza kuendelea na malezi ya mtoto wake. At the same time pia yuko vizuri katika upande wa kazi yake na hataki tena kuwa na bifu na mtu yoyote. Bila shaka utakuwa unakumbuka kilichowahi kumtokea Ariana Grande kwenye tour yake iliyofanyika kule Manchester, UK, United Kingdom na pazungumzia, ambapo ilikuwa ni tour ya Dangerous Woman baada ya mlipuko kuweza kutokea na watu wengi kupoteza maisha. So hivyo vitu nafikiri viliweza kutokea vikamkatisha tamaa na kumrudisha nyuma kidogo Rihanna, but right now yuko ready kuweza kuendelea na world tour and once again ametangaza the Sweetener World Tour ambayo itaanza siku za karibuni. Mimi naitwa TTO, asante kwa kuendelea kusikiliza Gumzo la Burudani.